Karibuni wapendwa wasikilizaji kwenye kipindi hiki cha Ufunuo wa Maandiko ambacho kinaletwa kila wakati nami ndugu yenu Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe mwenye nguvu, ambaye hatuwezi tukalinganisha na chochote, hasa na kitu, hasa na mtu yeyote, ambaye anatuambia katika kitabu cha Mithali ya 19:2 kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Ndugu zangu, nafsi ya mtu ikikosa maarifa, nafsi hiyo itaangamia. Na katika kitabu hicho hicho cha Mithali ya 25 mstari wa 2 nasema, utukufu wa Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme, utukufu wa mfalme yani ni utukufu wako, ni utukufu wangu, ni kuchunguza jambo. Mungu huyo huyo tena mwenye nguvu, mwenye upendo wa hali ya juu, anasema katika Kumbukumbu la Torati 29:29 kwamba mambo ya siri ni yangu mimi Bwana, Bwana wako ambaye nakupatia uhai, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu. Mungu hakusimamia hapo, anaendelea tena katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makuu tena magumu usiyoyajua. Wapendwa wasikilizaji, popote pale mnapoendelea kusikiliza kipindi hichi kwa siku ya leo, jambo lipi msilolijua katika kipindi hichi? Ni jambo ambalo linahusu, je, wale walio pale Palestina, wale wanaojiita kwamba ni Wayahudi, ndiyo kweli kweli wana wa Israeli wa kweli? Wale ndio warisi wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu? Tutaenda kuchunguza kufuatiana na maandiko, tutaenda kuchunguza kuhusiana na historia mbalimbali ya mambo ambayo yametendeka katika ulimwengu ili tupate kuelewa kweli kweli, je, wale walio pale Palestina ndio wana wa Mungu? Ndio urisi wa Mungu? Ndio wana wa Israeli? Ilio naamini kwamba mpendwa msikilizaji utaenda kuelewa. Na naamini kwamba natanguliza kusema kwamba mafundisho ya siku ya leo yataumiza walio wengi, lakini sio lengo. Lengo sio kuumiza watu, bali lengo zaidi ni kuliweka kila jambo nafasi yake. La verite authentique, yani ukweli wa asili unapaswa na unatakiwa kurejeshwa katika kipindi hiki. Na kufuatana na hicho, naamini kwamba katika mikusanyiko mbalimbali, katika dini mbalimbali, wachungaji wanaojiita wachungaji, mapastors ndio hao, mapadiri, maaskofu, sijui wale wote wanaojiita kwamba wametumwa na Mungu, kwamba Mungu kawasukuma, Mungu kawajaza roho, Mungu akawaambia kwamba nendeni mkahubiri, mkafundishe watu neno la Mungu. Wanahubiri na kuambia waumini wao katika makusanyiko mbalimbali kwamba wale wanaokaa pale Palestina ndio taifa la Mungu. Sasa ikiwa tunakuja kuangalia na kuchunguza katika maandiko matakatifu, tukija kuona kwamba hakuna lolote lililo pale katika lile taifa mbali na liko pale, ina maana kwamba mafundisho yao yanaegemea katika uongo. Ina maana kwamba hawakutumwa na Mungu. Ina maana kwamba wale wote wanaojitangaza kusema kwamba ni mapasta, ni wachungaji, na ikiwa jambo hilo si jambo halali, jueni kwamba nyote hamkutumwa na Mwenyezi Mungu. Na natanguliza kwamba wapendwa wasikilizaji, sio kwamba ni siri, hapana. Hakuna dini hapa ulimwenguni iliyo bora. Hakuna dini inayofanya mapenzi ya Mungu hata moja. Kwa hiyo na wengine wanaojiita kwamba ni mapasto na wengine, hakuna pasto hapa katika huu ulimwengu, hakuna. Tutaenda kuchunguza na maandiko. Na yeyote yule anayesema kwamba ambaye yuko pale tayari ili kupenda kupinga haya mafundisho ambayo yataenda kutolewa, ajitayarishi kwa maandiko ili aje apinge haya maandiko. Maana tutaenda kuonyesha katika maandiko matakatifu yale ambayo wanatumia kila wakati, tutaenda kuonyesha kila kitu hapa. Kabla sijaingia, mpendwa wasikilizaji, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeye ni mwenye rehema, yeye ni mkuu, namshukuru maana anipatia muda kama huu tena kuja mbele zenu. Mwenyezi Mungu ambaye siwezi nikamlinganisha na chochote, namshukuru kwa uzuri wake, namshukuru kwa rehema zake, namshukuru kwa uhai ambao niko nao kwa ajili yake. Mimi naongea nanyi kwa siku ya leo, ndugu zangu. Kwa hiyo nawapenda kuwaambia kwamba ndugu zangu, Tunaongea, tunaonyeshana maandiko mbalimbali ili tuweke ule ukweli ambao ni ukweli wa asili, tuweke wazi. Mafundisho yanahusu wale Wayahudi walio pale, wale wanaojiita kwamba ni Wayahudi ambao wako Palestina. Je, ndilo taifa la Mungu? Katika historia ya mwanadamu, katika historia ya wazungu, katika historia ya wale wanaojiita kwamba ni wana wa Mungu, kuna yeyote ambaye anasikiliza kipindi hichi ambaye anaweza akashuhudia na kuleta karatasi, aweza kuleta kitabu chochote kile ambacho kinaandikwa katika lugha tofauti, Kichina, sijui Kifaransa, Kiingereza, Kiholanzi na kadhalika, ambacho kinaonyesha kweli kweli kwamba hawa Wayahudi waliwahi kwenda utumwani? Yeyote yule ambaye atapata hicho kitabu, naamini utatafuta kitakuwepo. Lakini historia ya utumwa wa wale wanaojiita wa Palestine, wale Wayahudi walio pale Palestine, utumwa utapatikana na unapatikana tu peke yake katika kitabu kinachoitwa Biblia. Hicho tu. Lakini unaweza ukachunguza katika, uende kwenye biblioteki zote katika ulimwengu huu, hautaona kitabu ambacho kinaongea kwamba wale walio pale Palestine kwamba waliwahi kwenda utumwani, kama historia nyingine tofauti tofauti na hiyo hakutapatikana, na huwezi ukapata hata kitabu chochote hicho. Hiyo ni kuwapatia kwanza mwangaza mwanze kuelewa ni wapi tunapoelekea kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo sisi ili kutambua kweli kweli ikiwa wale ambao wako pale Palestine, ikiwa kweli ndio taifa la Mungu, lazima tujue kwanza chimbuko, tujue asili ya Kristo. Kristo anatokea wapi? Kristo ni akina nani? Lazima tumjue Kristo anatokea wapi, ili tuende kuangalia na wenyewe wale ni wa akina nani. Lakini leo tutaongelea Kristo zaidi, hapana, bali tutaongea kidogo tu, kidogo tu kuhusu, ili kutupatia picha kidogo ya wale walio pale Palestine, tuwajue ni wanani. Kwa hiyo nawaambia kwamba sogeheni ndugu zangu. Historia hii ni historia yenu. Yes, ni historia yenu ambayo mtaenda kuipata kwa siku ya leo, na mtakuja kugundua na kujua kwamba wale walio pale Palestine sio taifa la Mungu. Sio taifa la Mungu. Naongea na kaza maneno yangu na sina woga wowote, maana ni kweli ninayoongea. Yes. Kwa hiyo nawaombeni mfungue Biblia zenu. Kwa wale ambao hawana Biblia, mnaweza mkaangalia kwenye Google, mnaweza kuangalia kwenye internet. Andikeni kitabu cha Ufunuo sura yake ya 2 mstari wa 9. Ufunuo 2:9 ambayo inasema hivi: najua ziki yako na umasikini wako. Nasimama kwanza kwenye kituo, halafu natoa kwanza fafanuzi. Huyu anayeongea hapa ni malaika wa Bwana ambaye anaongea na Yohana. Ni ufunuo ambao Kristo alipewa na Mungu, naye Kristo akamtuma malaika wake aje atuambie. Naye malaika akaenda kwa Yohana akamwambia yale ambayo yatakayotokea siku za mwisho. Halafu Kristo anaanza kusema, aidha ni Mungu, maana ufunuo unatoka kwa Mungu ukashuka kwa Kristo, Kristo malaika na Yohana. Anatuambia kwamba naijua ziki yako. Ndivyo anavyoanza, na najua umasikini wako. Na tunapoangalia ziki, tunapoangalia katika ulimwengu ni akina nani ambao wanaitwa ni masikini katika ulimwengu. Unapopiga kona, unapopiga macho katika kona zote nne za dunia, ni watu gani ambao wanaitwa ni masikini? Ni weusi. Tunaenda polepole. Naijua ziki yako na umasikini wako, lakini utajiri namna gani? Utajiri wa mtu mweusi si utajiri wa mwili, bali ni utajiri wa kiroho. Mweusi hana chochote kwa muda huu kuhusiana na utajiri wa kimwili, lakini utajiri tunaoongelea, aidha unaoongelewa hapa, ni ule utajiri wa kiroho. Huo ndio utajiri. Kwa hiyo mpendwa, moja kwa moja tunakuja kuona kwamba huu Ufunuo 2:9 haujahusu hawa wanaojiita Wayahudi, wale walio pale Palestina. Maana tunajua sisi sote kwamba hawa wanaojiita Wayahudi ndio matajiri katika ulimwengu huu. Mfano, huyu kijana ambaye ni wa Facebook ni Myahudi.
Na wengi ni wengi tu. Hizi unapoangalia mamedia zote, karibu zote ni za wale wanaojiita wa taifa la Mungu, wana wa Mungu, waweza tuseme taifa la Mungu, urithi wa Mungu. Kwa hiyo kuhusiana na umasikini, wao si masikini. Walio wa masikini ni watu wa bara la Afrika, ni weusi. Na hili si jambo ambalo tunaweza tukasema kwamba tunajichukulia. Hapana, ndivyo tunavyoambiwa na ndivyo ilivyo inavyoonekana kimwili. Na tatizo ni lipi? Tatizo ni kwamba ni kwa sababu tuliasi. Kwa hiyo tunaendelea kusoma, naijua ziki yako na umasikini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi. Najua na matukano. Na ni taifa gani linalotusiwa? Ni sisi tena. Tunatusiwa watu ambao hatujui maisha, watu ambao ni njaa tu. Sisi watu wasio na akili tunatukanwa kila kona na kila mtu wa kila rangi anatutusi kwamba sisi si watu. Wengine wanatuambia kwamba sisi ni nyani, sisi ni makako, sisi ni bonobo, sisi ni machimpanze, kitu ambacho si kweli, ni kitu ambacho kinaumiza ndugu zangu. Hayo matusi yote tunayameza, hayo matusi yote ni ya watu weusi, hakuna shida. Mafundisho yanaendelea. Najua na matukano ya hao wanaosema ya kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Nasimamia kwanza hapa kwenye huu Ufunuo 2:9 kwamba nakwambia, najua kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatendeka, wanakutusi kwamba wewe hauna lolote. Na wale wanaosema hivyo ni wakina nani? Ni wale wanaojiita Wayahudi. Sasa hao wanaojiita Wayahudi walichukua chukua namna gani huu urisi? Walichukua chukua hilo jina wakajipaka namna gani? Ilikuwa namna gani? Historia iko namna gani? Kristo anatuambia kwamba hawa wanaojiita kwamba ni Wayahudi sio Wayahudi, bali ni sinagogi la Shetani. Ndivyo Kristo anavyosema. Sasa nakuja kuwauliza, sinagogi ni nini? Sinagogi ni mwili, ni mfano wa mwili wa Shetani. Ndio maana ya sinagogi ikiwa mjui. Sinagogi ni mwili, ni mwili wa Shetani. Ndivyo ilivyo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Ufunuo unakuja kutuambia kwamba kuna watu wanaojipachika jina kwamba wao ni Wayahudi. Sasa tutaenda kuangalia katika kipindi hicho ni wakina nani ambao wanajipachika. Mimi nasema ni wale. Sasa ni wakina nani ambao wao ndio wana halisi wa Mwenyezi Mungu, wao ndio wana halisi wa Waebrania tuseme. Aidha wao ndio Waebrania wa kweli, aidha sijui Wayuda Wayahudi wa kweli. Kwa hiyo kabla tujaingia hapo, lazima niweke kwanza uwazi kidogo, kwa sababu kuna watu ambao wanajiuliza maswali ya kutosha sana. Kwa nini kuna mara tunasikia Waebrania, tunasikia wana wa Yakobo, tunasikia Waisraeli, tunasikia Wayahudi? Hayo yote maneno watu wanashindwa kuelewa ni wakina nani, aidha namna gani, aidha kuna utofauti, aidha namna gani. Hapana, acha nikuambie ni hivi. Wayahudi, kwanza tuanze kwanza Waebrania. Neno Waebrania kwa wale ambao wanajua, ambao wanaweza wakaangalia, ni jambo, ni neno mtu wa kwanza kuitwa kwanza Mwebrania alikuwa ni Abrahamu. Ni wakati ambapo kuna mtu fulani ambaye alikuja na taarifa fulani ya kumwambia kwamba kuna nduguye, aidha sijui alikuwa nani yule ambaye amefungwa. Alikuwa Lote nafikiri. Lote amefungwa, amechukuliwa. Sasa huyu mtu ndiye aliyekuwa wa kwanza kumwita Mwebrania. Yaani Abrahamu alikuwa mtu wa kwanza kuitwa Mwebrania. Na imetokea wapi? Imetokea kwa babu yake, aidha babu wa babu anaitwa Eberi. Eberi. Hapo ndipo jina la Waebrania lilipotokea. Na Waebrania ni akina nani? Mwebrania ni mtu asiye na makao, ni mtu ambaye anatembea tembea. Mkifaransa wasema c'est quelqu'un qui est nomade, un peuple nomade, yani taifa ambalo halina makao kamili. Hicho ndio kipindi, hao ndio Waebrania. Na wakati gani walipo hao Waebrania waligeuka kuwa sasa wana wa Yakobo? Abrahamu alioa mke Sara.
Wakazaa watoto. Walizaa Ismaili kwa mjakazi wake, na kwa Sara akazaa Isaka, na Isaka akaoa Rebeka, wakazaa watoto wawili, Yakobo na Esau. Sasa hao wana wa Yakobo wamekuja, yaani babu yao ni nani? Ni akina Isaka, na unapoendelea wakina Abrahamu. Kwa hiyo wote wangali mtu mmoja, lakini kila watu na kipindi chao. Sasa wakati gani sasa ilibadilika kutoka kwa Yakobo ikawa Israeli? Ni wakati ambapo malaika wa Bwana alipomtembelea Yakobo. Wengine wanasema kwamba Yakobo alishindana na malaika, kwamba alipigana na malaika. Hakuna mwanadamu awezaye kupigana na malaika. Malaika ni malaika tu. Yeah. Malaika alimuuliza kwamba wewe unaitwa nani? Akasema kwamba mimi naitwa Yakobo. Akasema kwamba wewe hautaitwa tangu leo, hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli, maana umepigana kama na Bwana na Mungu, vitu kama hivi. Ndivyo hapo moja kwa moja Yakobo akabadilishwa jina kuwa Israeli. Sijui kama unaelewa vizuri. Na baada ya hapo sasa Yakobo akazaa wana 12, na kati yao wana 12 kulikuwepo Yuda. Yuda alikuwa mtoto wa 4 wa Yakobo. Na kwa nini sasa zaidi sana hilo jina la Wayahudi liwe la kutosha zaidi sana kati ya wana 12 wa Yakobo? Ni kwa sababu Yakobo wakati wa utawala wa mfalme Suleiman, le roi Salomon, kulikuwepo Suleiman alianza vizuri. Alianza vizuri kila kitu kumtimizia Bwana mambo, na akajenga hekalu kama jinsi tunavyosoma. Lakini ilifika katika kipindi cha uzee wake, maana alikuwa mtu ambaye alioa sana, alikuwa na wanawake wengi sana. Sasa wale wanawake wakaanza kumpeleka sasa, baada ya uzee wake wakaanza kumpeleka kuabudu miungu mingine. Na katika hilo swala, hapo ndipo kulipokuja nini? Mgawanyiko. Yaani taifa hilo ambalo ni la Israeli, au wana za kabila 12 la wana wa Israeli likajigawa. Yuda na Benjamin wakaenda kwenye ufalme, ukajenga wakawa ufalme umoja, na Israeli ndio ukawa ufalme wa zile zingine kabila 10 ambazo zilibaki. Kwa hiyo ndio ukasikia Waisraeli na Wayuda. Yuda si ndio yule ambaye ni mfalme, ni katika ukoo aweza katika nyumba ya Yuda ndio kulitakiwa tu kutoke mfalme aweza wafalme. Kwa hiyo Benjamin na Yuda ulikuwa ufalme mmoja, na zile zingine kabila 10 zikawa na ufalme mwingine ambao ulikuwa ufalme wa Israeli. Sijui mji mkuu ulikuwa unaitwa nafikiri Samaria, ikiwa sijakosea vizuri. Yeah. Hivi ndivyo historia ilivyo. Na ndio maana unasikia kwamba Wayahudi, kuna mara unasikia Waisraeli, kuna mara unasikia Waebrania. Sasa inachanganya watu wengine. Ni mtu huyo mmoja. Yaani ni mtu mmoja. Unaposema hata Mwisraeli ndio Wayuda tena. Unaposema Wayuda ndio Waisraeli, yaani ni mtu mmoja. Nafikiri kwamba hiyo nimeweka wazi kidogo kwa wale ambao wanajua zaidi sana historia hii kwa namna gani, nimefupisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunaendelea na maandiko. Tumesoma Ufunuo 2:9 inatuonyesha kwamba kuna baadhi ya watu, kuna watu wanaojidai kwamba wao ni Wayahudi, lakini Kristo katuambia kwamba hao sio Wayahudi bali ni sinagogi la Shetani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wanajipachika hilo jina. Na tutaenda kuchunguza ni wakati gani, ni wakati upi ambao walienda kujipachika hilo jina. Na ndio maana nawapatia tena andiko lingine katika kitabu cha Ufunuo huo huo sura yake sasa ya 3 mstari wa 9 ambaye inatuambia, tazama nakupa wale walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua kuwa nimekupenda. Unajua katika kipindi hiki weusi wanaonekana kwamba hawana Mungu. Na unapoleta hiyo mada ya kusema kwamba weusi ndio taifa la Mungu, wengine hata makofi watakupiga. Maana kwa nini? Sasa ikiwa sisi ni wana wa Mungu, kwa nini tunaendelea kuteseka? Yule Mungu ambaye ni Mungu wetu, kwa nini anaruhusu sisi tuendelee kuteseka? Wengine watajisikia vibaya na vingine, lakini sivyo ndugu zangu. Twende pole pole na maandiko, mtakuja kutambua kweli kweli kwamba ni nyinyi. Yes. Kwa hiyo inasisitiza kuonyesha kwamba hivi ni mara pili sasa.
Sura mbili zinaonyesha Kristo, wanatuambia ni ufunuo, ni baada Kristo hayupo tena, yuko tayari mbinguni. Wametuandikia, waambie kuna watu ambao wanajidai kwamba wao ni Wayahudi, lakini sio, muwe makini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapenda kuonyesha kwamba wale wanaojiita kwamba ni Wayahudi, ijapokuwa wanachukua kwamba huu ni urithi wao, lakini Mwenyezi Mungu anajua taifa lake na hawezi kulisahau na hawezi kuliacha milele, hapana. Bali atawafanya wale wanaojiita Wayahudi waje kusujudu mbele, waje wakunje magoti mbele ya hilo taifa ambalo lilinyanyaswa urithi wake, ili wapate kuelewa kwamba Mungu alikuwa tu anawapenda watu wake. Nafikiri hilo linaeleweka. Sasa nikupenda kuambia kwamba wazungu walichukua historia ya mtu mweusi. Walichukua historia ya mtu mweusi wakaipachika. Wakajipachika wenyewe, wakasema kwamba hii ni historia yetu. Walibadilisha. Ndio maana Yeremia 8:8 nasema kwamba kalamu ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo, kwa sababu walipenda kubadilisha. Ijapo walibadilisha, lakini maandiko ambayo yanapatikana katika Biblia kwa muda huu haifanani na wenyewe. Yaani ni kitu ambacho kiko tofauti zaidi sana na wenyewe. Sasa tutaenda kuangalia ni nani wale ambao Mungu aliwapenda kwanza na ambaye anaendelea kuwapenda japokuwa wangali katika matatizo, na wale wanaojiita Wayahudi kama taifa la Mungu tutaenda kuwagundua kwa siku ya leo. Japokuwa nimeshaanza kuambia kwamba ndio wale walio pale, lakini haijaridhisha. Lazima tuonyeshe katika maandiko kweli kweli ni wapi ambapo kumeandikwa kwamba wale walio pale kwamba si taifa la Mungu, kwamba wanapenda tu kudhulumu. Na ndio maana sasa tunaingia, dada, kaka, mama, ikiwa ulikuwa bado unafanya fanya mambo mengine, tunaingia sasa. Yes, tunaingia sasa ndani ya maandiko. Tunaingia sasa ndani ya ujumbe ambao utaenda kufungua walio wengi, na wengi wataenda kushangaa na mambo ambayo Mwenyezi Mungu anapenda kuwafungulia kwa siku ya leo. Na waomba muangalie kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 11. Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 11 ambayo inatuambia hivi: alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Nasimama. Huyo ambaye amekuja kwake alikuwa ni Kristo. Wakati wanaposema kwamba alikuja kwake, lazima ujue kwanza wale walio wake ni wa kina nani kwanza. Wale walio wake ni wa rangi yake, wale walio wake ni wa nchi yake, wale walio wake ni wa taifa lake, wale walio wake ni Wayahudi wa kweli. Ndivyo ilivyo. Lazima ujue alikuja kwa walio wake, bali walio wake hawakumpokea. Nimeshawahi kusema tena kwenye kipindi ambacho kimepita, wanaposema kwamba bali walio wake hawakumpokea, sio kweli, maana walio wengi walimpokea, lakini sio wote walimpokea. Sasa tayari imeonekana kwamba wakati Kristo alipokuja katika ulimwengu, wale ambao ni wa kwake, wale ambao ni wa rangi yake hawakumpokea, walimkataa kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa maandiko. Sasa ni wakina nani waliompokea? Sasa ikiwa wale walio wake hawakumpokea, ni akina nani waliompokea? Ndio tunashuka sasa kwenye mstari wake wa 12, Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 12 ambaye inasema, basi wale waliompokea. Hapo tayari wanatoa tofauti kati ya wale walio wake na wale ambao sio wa kwake. Mwanze kuelewa vizuri wapendwa wasikilizaji. Twende polepole, nitaenda polepole maana si mafundisho ambayo ni ya hivi hivi. Hapana. Yohana 1:11 inatuambia kwamba Kristo alikuja kwake, kwa walio wake, bali walio wake hawakumpokea. Na kwenye mstari wa 12 inatuambia bali wale waliompokea, bali wale waliompokea. Kwa hiyo tayari kuna kundi mbili, kuna kundi lake na kuna kundi lingine ambalo sio la kwake, kwa sababu maandiko hapa yanatuambia katika Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 11 kwamba alikuja kwa walio wake, bali Wale walio wake hawakumpokea. Sasa wakina nani waliompokea? Sasa ndipo tunashuka kwenye mstari wa 12 ambao anasema kwamba bali wale waliompokea. Ina maana kwamba kuna wengine ambao walimpokea lakini sio wake, sio walio wake. Na hilo mnaweza mkaliona unaposhuka hata kwenye mstari wa 13, wanakuambia kwamba wale walimpokea sio kwa kwamba ni damu moja na Kristo, hapana. Sio kwa mapenzi ya mtu, hapana, bali alikuwa ni mapenzi ya Mungu ili wapate kuokolewa. Wanaposema kwamba si kwa ajili ya damu, yani ina maana kwamba sio damu moja na Kristo. Unaweza ukasoma kwenye Yohana 1:13 unashuka, utakuta haya ninayoyaongea yamo ndani. Kwa hiyo tayari tumeshagundua kundi mbili. Kundi la kwanza ambalo ni lake yeye Kristo, alikuja kwake, walio wake, kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Good. Tukashuka sasa tukaona kwamba kuna kundi la pili ambalo ni kundi la wasiokuwa wake, yaani watu ambao sio wa rangi yake, sio wa taifa lake, sio wa kwake, sio Wayahudi wa kweli. Ndivyo naweza kumaanisha moja kwa moja haya maandiko. Nimerudilia haya maandiko maana hapo kuna mambo makubwa ambayo yatatusaidia sisi kuendelea huko mbele vizuri, ili mpate kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa tunapochunguza Ufunuo, Yohana, samahani, kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Ndugu zangu, iweni makini, chukueni sasa kalamu, chukueni Biblia zenu, tushuke polepole ili twende kuwatoa nje hao wanaojiita kwamba ni taifa la Mungu, kumbe sio, bali ni sinagogi la Shetani. Kwa hiyo sogeheni ndugu zangu, Ufunuo sasa unakuja baada ya kusoma Yohana 1:11, 12. Ufunuo sasa unashuka ili kuwaweka wazi, na ndio maana tunaingia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31 ambayo inasema, wapendwa, kitu ambacho mtaenda kwanza kukielewa vizuri, maana nisiende haraka zaidi sana. Kitu ambacho mtaenda kuelewa vizuri wakati uliposoma katika Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 12 kwamba bali wale waliompokea, ina maana kwamba wale waliompokea walimpokea kwa sababu walikuwa bado hawajaanza kutembea vizuri, walikuwa bado hawajaanza kutembea sambamba na Mwenyezi Mungu. Sijui kama mnaenda vizuri, mnaelewa vizuri. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tunaposhuka huku chini tutaenda kuona mambo ambayo yatatokea. Walikuwa bado hawajaanza kutembea vizuri na Kristo, walikuwa wamemkubali tu kwamba yeye Kristo ni Mwokozi, lakini maneno bado walikuwa bado hawajaanza kuyashika yale mafundisho. Walikuwa bado hawajaanza kutimiza imani lao, lilikuwa bado halijaingia kabisa katika neno, bali walikuwa bado katika lile imani kwamba huyu ndiye mkombozi Kristo, nakubali. Lakini kuna tofauti kati ya kukubali mtu na kukubali mafundisho ya huyo mtu. Ni vitu viwili ambavyo viko tofauti, na hayo tutaenda kuyagundua hapo baadaye, wapendwa. Kwa hiyo tutaenda kuangalia sasa taifa la kweli la Mungu. Yes, taifa la kweli la Mungu ni lipi? Hilo taifa la kweli la Mungu linapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 na mstari wake wa 13. Taifa la kweli la Mungu sio wale ambao wanajifanya, sio wale ambao wanajiita. Mwanzo sura yake ya 15 mstari wa 13 ambaye inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika. Mungu anaposema hakika ni hakika. Ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hapa Mwenyezi Mungu, wakati Abrahamu alipokuwa katika usingizi mzito, alikuwa akitetemeka usiku, analala akapelekwa katika usingizi mzito. Aliona mambo ya ajabu, aliona uzao wake, aliona wanaye wanateswa. Alisikia woga Abraham, alisikia woga, alijihisi kwamba hapana, kwa nini haya mateso yapate uzao wangu? Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba kweli kweli Uzao wako utaenda utumwani, utafanya miaka 400 katika utumwa, watateswa, watapelekwa kwenye meli, watafungwa minyororo, watateseka ya kutosha. Huo ndio uzao wa nani? Uzao wa Abrahamu. Lazima unatakiwa, Mungu anasema hakika lazima huo uzao wako lazima uende utumwani, ufanye miaka hii 400 katika utumwa. Katika historia ya mwanadamu ni taifa lipi ambalo limeenda katika utumwa wa miaka 400? Ikiwa sio taifa la watu weusi. Wayahudi baada ya kuchukua historia wanakuja kujipatika kwamba wao walikuwa utumwani Misri. Misri hakuja kuwa utumwa wote, na hichi kipindi kitakuja baada ya hiki. Hakukowahi kuwa utumwa wowote katika nchi ya Misri. Wengine wataniuliza ikiwa hakuwa utumwa, yani Musa hakukuwepo, inapa existe? No, sio hivyo. Nitawaambia huu utumwa ambao wamesema kwamba utumwa ulikuwa sijui, hakuna. Mwenyezi Mungu unaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, soma na kuambia kwamba watu wake, yani wana wa Israeli, ikiwa hawatashika zile amri ambazo Mwenyezi Mungu amezitoa, mambo yatakayowatokea ni haya: walikuwa kichwa watakuwa miguu, si ndio hivyo? Ikiwa walikuwa na hiki, kila kitu kinakuwa tofauti. Watabebwa, watafungwa macheni. Nina picha ambayo nitawapatia kwanza. Samahani ndugu zangu, samahani, narudia. Unaona hii ni cheni imeandikwa ndani ya maandiko kwamba uzao wako, yani taifa, litapelekwa kwa meli katika nchi ambayo wasioijua. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Utumwa wa mtu mweusi ulifanyika namna gani? Walikuwa wanakuja na meli, wanafunga watu minyororo na huko. Unaona? Sijui kama unaona vizuri wapendwa. Unaona? Hao wote ni weusi. Kumbukumbu la Torati inatuambia kwamba lazima hilo taifa litafungwa macheni kila, yani wataenda watateswa kweli kweli, halafu watapelekwa katika nchi isiyokuwa ya kwao. Sasa swali ambayo nauliza, hao wanaojipaka kwamba wao sijui walikuwa watumwa Israeli, Misri, najiuliza kwanza, tunapochunguza historia ya Yakobo, Yakobo mwenyewe walitoka Kanani na familia mzima kwa ajili ya njaa, wakaenda huko na walikuta, walipewa maisha yalikuwa mazuri, wakapewa nchi ya Gosheni, wakaendelea kuishi na amani vizuri. Sasa wakati gani ambao walifungwa hizo cheni? Wakati gani ambao walipigwa, waliuawa namna hii kule Misri? Kama gizi hizo meli ziliwapeleka wapi? Walikuwa tayari waisha kuwa Misri. Sasa hiyo mada inakuja baadaye, siwezi nikaiongelea zaidi sana, lakini napenda kuonyesha kwamba huu utumwa haukuwepo, utumwa wa Misri, kwamba hawa Wayahudi kwamba nao pia walikuwa watumwa, ili kupenda kuchukua urithi, aweza kuchukua haya maandiko ya Mwanzo 15:13 kuonyesha kwamba ni ya kwao, kwamba nao pia walikuwa walienda utumwani na vingine. Hili ndio taifa la Mwenyezi Mungu ambalo lilitakiwa kwenda utumwani miaka 400, na hilo taifa ni la watu weusi, la traite négrière. Yes, l'esclavage. Sio jambo ambalo alijulikani, ni jambo ambalo linajulikana kwa kila mtu. Na ndio maana nilikwambia kwamba tafuta historia katika biblioteki zote ambazo unajua katika ulimwengu huu. Wakupatie historia ya Wayahudi ambao wameenda sijui utumwani, hautapata.
Biblia wenyewe ndio wameandika, ndio wamekuja kupachika pachika na kuongeza vingine ambavyo havistahili hata kupachikwa, wanapachika ili historia ifanane hata kidogo na wenyewe. Ni unapowaambia weusi wenzangu kwamba hii ni historia yenu, kwamba ni nyinyi ndio mlienda nani utumwani. Oh, hapana, hata wana wa Israeli pia walienda. Hawakuenda. Wana wa Israeli ndio wanani, si ndio ninyi? Wale ni Wayahudi ambao ni wa uongo. Ndivyo Kristo anatuambia katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo tusiende mbali, tutaenda kuangalia. Kwa hiyo ndilo taifa la Mungu lilitakiwa kwenda utumwani, kumrazi, lilitakiwa kwenda utumwani na lifanye miaka 400 kuteswa, kupelekwa na meli kwenda nchi zingine, nchi ambazo hawajawahi kuziona, aweza kuzijua. Yes, hivyo ndivyo ilivyo. Tumeona taifa la kweli. Sasa hilo ndilo taifa la kweli, ni watu weusi. Sasa tuone sasa hawa wanaojiita kwamba ni Wayahudi. Tuende sasa kuchunguza vizuri, tujue ni wapi ambao wametoka. Aidha kama tutajua kwenye wametoka, lakini tujue msimamo wao ni upi. Na ndio maana nawaambia kwamba lile taifa ambalo ni la uongo, lile taifa ambalo linasema kwamba la, sisi ndio, lile taifa ambalo Kristo ametuambia katika Ufunuo kwamba ni sinagogi hao wanajifanya, twende sasa kuwatoa nje ili wapate aibu, waaibike na watu watulie na watulize roho weusi, mjue kwamba wow, kumbe ni sisi. Ndio maana wapatia kitabu cha Yohana sura yake ya 8 mstari wa 31. Yohana 8:31 ambayo inasema hivi: basi Yesu akawaambia Wayahudi. Nasimama kwanza hapa. Ikiwa Yesu anasema kwamba akawaambia Wayahudi, wakati mtu anaposema kwamba Yesu akawaambia Wayahudi, je, Yesu ni Myahudi? Aidha hapana. Imani anawaambia watu weusi, ina maana Imani ni mweusi aidha si mweusi? Hiyo sio mada, ni swali tu ya kuuliza kidogo hapo, sio sababu, hapana. Hiyo haijakuwa sababu na sio sababu, na kuuliza tu utumikishe kwanza kidogo akili. Basi Yesu akawaambia Wayahudi. Sasa Yesu ulikuwa nani? Okay. Basi Yesu akawaambia Wayahudi walioamini, waliomwamini. Hawa Wayahudi waliomwamini wanatoka wapi? Ni wale ambao tumeona katika kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 12. Basi Yesu akawaambia Wayahudi walioamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hapa Kristo alikuwa na mazungumzo na Wayahudi. Walikuwa ana kwa ana, walimjia wakasema kwamba sisi tumekuamini, aidha tunaamini yale ambayo utatuambia. Aidha Kristo akamwambia hakuna shida, lakini ikiwa mkakaa katika neno langu, mjue kwamba mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hata tafsiri ya Kifaransa, traduction David Martin anasema, et Christ dit aux Juifs qui avaient cru en lui, si vous persistez à ma parole, virgule, vous serez vraiment mes disciples. Si vous persistez à ma parole, vous serez vraiment mes disciples. Ikiwa mtaendelea, ikiwa mtakaa katika neno, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Muwe makini sana, tunaenda kuwatoa nje. Tushuka kwenye mstari wa 32, Yohana 8:32. Kristo akasema, mtaujua ukweli, nao ukweli utawapeni uhuru. Mtaujua ukweli, nao ukweli utawapeni uhuru. Kristo anaongea na nani? Anaongea na wale Wayahudi waliomwamini. Ndivyo tulivyosoma katika Yohana 8:31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, mtaujua ukweli, nao ukweli Utawapeni uhuru. Kitu gani ambacho walijibu? Kwenye mstari wa 33, Yohana 8:33, hao wanaojiita Wayahudi, wale ambao wanasema kwamba wameamini Kristo, wanasema hivi: nao wakamjibu, sisi ni wazawa wa Abrahamu na hatujapata kamwe kuwa watumwa wa mtu yeyote yule. Wapendwa, kwa nini hawa Wayahudi Kristo amesema hapa kwenye mstari wa 32 kwamba mtaujua ukweli nao ukweli utawapeni uhuru? Sasa wenyewe wakafikiri kwamba Kristo amesema hivyo ili kupenda kuonyesha kwamba wao ni watumwa. Maana ikiwa utapewa uhuru, aidha utakuwa huru, ina maana kwamba ulikuwa mtumwa, aidha ulikuwa mtumwa wa kitu fulani, aidha ulikuwa mtumwa wa chochote kile. Sasa wao wakaelewa kwamba Kristo huenda anawaambia kwamba ni watumwa wa kimwili. Ndipo waliposema kwamba sisi hatujawahi kuwa watumwa wa mtu hata wakati wowote. Hatujawahi kuwa watumwa. Sijui kama unaelewa polepole haya maandiko ambayo yako hapa. Sasa Mungu alisema kitu gani? Mungu alisema taifa lake litakuwa namna gani? Ikiwa hawa Wayahudi wanasema kwamba waliwahi kuwa watumwa Misri, na tunajua kwamba mambo ya utumwa yanaandikwa katika kitabu cha Mwanzo kwenye sura zake za mwisho mwisho. Kwanza utumwa zaidi umeanza kwenye Kutoka. Kwenye Kutoka, kitabu cha Kutoka kwenye sura zake za kwanza kwanza 2, 3 kule ndio utumwa ambao wanasema. Sasa hapa tunaona Kristo tayari ameshakuja. Kristo anaanza kuongea na wale wanaojiita Wayahudi. Sasa wenyewe hapa mbele ya Kristo wanamwambia Kristo kwamba sisi hatujawahi hata siku moja kuwa watumwa wa mtu yeyote. Ina maana kwamba Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 haiwahusu. Maana Mungu alimwambia Abrahamu kwamba uzao wako ni lazima utaenda utumwani na utafanya miaka 400. Bali hao wanaojiita Wayahudi wamemuonyesha Kristo na kumwambia kwamba sisi hatujawahi na hatujawahi kwenda utumwani sisi. Sijui kama unaelewa haya mambo ambayo tunaenda kuyaongea. Kwa hiyo taifa la Mungu lilitakiwa kufanya nini? Kwenda utumwani. Taifa la Mungu lilitakiwa kufungwa hivi, kufungwa macheni. Hivyo ndivyo taifa la Mungu lilitakiwa kufanya. Taifa la Mungu. Unaona ndugu zangu? Lakini hawa Wayahudi wanasema kwamba kweli kweli wao hawajawahi, wanamwambia Kristo sisi hatujawahi hata wakati wowote kwenda utumwani. Kwa hiyo hata ule utumwa ambao wanasema kwamba Israeli nani Misri tulikuwa, hakuna. Maana ni mambo ambayo yalikuwa tayari yameshapita. Na ikiwa walikuwa wameshawekwa utumwani, wangesema kwamba wazee wetu waliwahi kuwa watumwa huko Misri. Lakini kwa sababu hakuna chochote ambacho kilikuwepo na hawajawahi na haikutokea, bali ni historia ambayo wameandika tu ili waandike wakuje kuonyesha kwamba ni wenyewe ndio wana wa Israeli, lakini sio. Kumbe ni sinagogi la Shetani. Kwa hiyo wanaanza kumuonyesha Kristo kidogo kidogo, na ndio maana hata wakati Kristo anapoongea nao, ndio maana wameandika wenyewe Kristo akawauliza Wayahudi. Ina maana kwamba yeye hakukuwa sawasawa na wenyewe. Tutaenda polepole. Sasa tunaanza kutambua na kuona kwamba hao sio uzao wa Abrahamu, kwa sababu ilitakiwa uzao wa Abrahamu lazima lazima waende utumwani. Lakini katika Yohana 8:33 wao hawajawahi kuwa watumwa wa mtu wowote yule, aidha yeyote yule, hawajawahi. Wanasema ni kweli, wako serious, wanajua, wanaongea vile ambavyo wanajua. Kwa hiyo hao sio wazao wa Abrahamu, maana wazao wa Abrahamu walitakiwa kwenda utumwani lazima kufanya miaka 400. Naamini kwamba hilo linaeleweka. Sasa Kristo hakusimamia hapo. Ijapo wanasema kwamba oh, sisi hatukuwahi kuwa watumwa na vingine, Kristo anaendelea. Maana Kristo anajua. Kristo anajua kitu gani ambacho alikuwa akiongea. Alikuwa anapenda ajue kitu gani ambacho watasema wenyewe, watajitega tu moja kwa moja. Kristo anaendelea kusema na kuwauliza na kuona kwamba hawa wanapenda kama kufanya mzana, mimi nitaonyesha sasa mimi ni nani. Yohana sura yake ya 8 mstari wa 37. Yohana 8:37 inasema hivi: najua kwamba, msikilize vizuri wapendwa, naamini kwamba kwa walio wengi watashangaa, watasema kwamba mbona mambo mengine yanatusumbua. Najua kwamba anayesema hapa ni Kristo. Najua kwamba ninyi ni wazawa wa Abrahamu. Kristo anaanza kuambia kwamba mimi najua ninyi ni, mwelewe Kristo ni mtu, siwezi nikamlinganisha. Unaposikiliza maneno ya Kristo anapoongea, hauwezi ukamlinganisha na mtu mwingine, maana yaliyokuwa yanatoka kinywani mwake yalikuwa ambaye yanatoka kwa Mungu, maana Mwenyezi Mungu aliweka maneno yake ndani mwake. Kwa hiyo anapoongea sio yeye bali ni Mungu. Na ndio maana Yohana 8:37 inasema, najua kwamba ninyi ni wazawa wa Abrahamu. Hata hivyo Kristo anaendelea, hakusimamia hapo. Hata hivyo mnataka kuniua kwa sababu hamjakubali mafundisho yangu. Yesu ambaye ni Kristo anashuka nao polepole kwamba najua kwamba ninyi ni wana wa Abrahamu, lakini hata hivyo mnataka tu kuniua kwa sababu hampendi kukubali haya mafundisho ninayowaambia. Kristo anaendelea kusema. Tunashuka kwenye mstari, muwe makini wapendwa, tunashuka kwenye mstari wa 38. Yohana 8:38. Mimi nasema yale aliyonionyesha Baba, ndio Kristo huyo. Lakini ninyi mwafanya yale aliyowaambieni baba yenu. Sasa hapa Kristo anaonyesha kitu fulani ambacho kinasababisha na wenyewe waendelee kujiwaza. Yeye Kristo anafanya yale ambayo Baba ambaye ni wa mbinguni anayopenda yeye afanye, bali wao wanaojiita Wayahudi wanafanya yale ambayo baba yao anayopenda wao wafanye. Tayari tumeshakuwa na mabwana wawili, yaani kumeshakuwa baba wa Kristo na baba wa hao wanaojiita Wayahudi. Lakini tunavyojua Myahudi wa kweli lazima baba yake ni yule wa mbinguni. Sasa huyo baba ambaye Kristo amewaambia kwamba mnafanya mapenzi aidha mnafanya yale ambayo baba yenu anataka mfanye, huyo ni baba yupi? Tawapatia historia kidogo. Itakuja baadaye kidogo. Tushuke na mstari kwenye mstari wa 39. Utakuja. Nitawaambia kwa nini hayo mambo yanakuja hivi. Yohana 8:39. Baada ya Kristo kusema kwamba nyinyi, mimi nasema yale ambayo Baba ananiambia niseme, lakini ninyi mnapenda kuyafanya yale ambayo baba yenu yeye anapenda nyinyi mfanye. Wakaelewa kitu fulani, na ndipo wakajibu katika Yohana 8:39 kwamba wao wakamjibu, sisi ni watoto wa Abrahamu. Unaelewa vizuri mpendwa? Hata Kristo aliwaambia kule, najua kwamba nyinyi ni watoto wa Abrahamu. Lakini ni mchezo, ni kitu fulani ambacho Kristo alikuwa akiwaingia ili wenyewe wajitoe nje wenyewe. Wao wakamjibu, sisi ni watoto wa Abrahamu. Yesu akawaambia, ndivyo anavyoandika, kama ninyi oh, Yesu Mungu, asante kwa maneno yako. Maana ni Mungu aliyeumba maneno, alijua msemo unaweza ukawa hivi, ni yeye mwenyewe ndiye aliyeumba kila kitu. Yesu akawaambia, kama ninyi mngekuwa watoto wa Abrahamu, mngefanya kama alivyofanya Abrahamu. Nasimama. Tumesoma kwenye mstari kule wa 37 kwamba Kristo anamwambia, najua ninyi ni wana wa Abrahamu. Lakini tunapokuja tena kwenye 39, Kristo anabadilika, anasema kwamba ikiwa ninyi mngekuwa wana wa Abrahamu, ina maana kwamba hata Kristo ijapo amesema kwamba ninyi ni wana wa Abrahamu, haijamaanisha kwamba ni kweli kweli ni wana wa Abrahamu. Hapana.
Maana Kristo alikuwa akiwaangalia wenyewe wajitoe ili wenyewe walete jibu kwamba wao si wana wa Abrahamu. Na ndio maana Kristo kwenye mstari wa 39 anasema kwamba kama ninyi mngekuwa, ina maana kwamba wao sio wana wa Abrahamu. Kama ninyi mngekuwa watoto wa Abrahamu, mngefanya kama alivyofanya Abrahamu. Maongezi yanaendelea kukolea kati ya Kristo na hao wanaojiita Wayahudi. Msikilize vizuri. Yohana 8:41. Yohana 8:41 inasema hivi. Kristo anawaambia hivi, ninyi mnafanya mambo yale yale aliyofanya baba yenu. Wao wakamwambia, yani Kristo akaendelea tena kusisitiza na kuwavunja kabisa kabisa wapate uelewe kwamba Kristo si wa kutania naye. Anawaambia gisi walivyo, kwamba nyinyi mnafanya yale mambo ambayo baba yenu aliyoyafanya. Sasa baba yao alifanya namna gani? Baba yao alifanya kitu gani? Lakini sikiliza jibu ya hao wanaojiita Wayahudi. Wao wakamwambia, sisi si watoto haramu. Puh. Sisi si watoto haramu, tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Sasa mbona wameingia mbali? Kwa nini mtoto haramu? Kwa nini wanasema, wanamwambia Kristo, sisi si wana haramu, sisi hatuko watoto haramu. Sisi tuna baba mmoja ambaye ni Mungu. Kristo yupo. Kristo ni mzuri. Anafurahisha. Anajua kuongea. Maana maneno yalikuwa akitoka kwa Baba. Hao wanaojiita Wayahudi wanamwambia Kristo na kumuonyesha kwamba sisi hatuko wana haramu. Kristo hajasema kwamba ninyi ni wana haramu. Lakini maneno aliyoyaongea hapa Kristo yalipenda kuambia kwamba wao ni wanaharamu. Na mwanaharamu ni akina nani? Maana unapouliza mtu mwanaharamu ni nani, watasema ni mtoto aliyezaliwa katika ndoa ambayo si halali, tuseme. Ndoa isiyo halali ni ndoa ile ambayo imefungwa kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Aidha mtu ameoa, aidha amezaa nje, vitu kama hivi. Ndivyo watu wengi na nyinyi nyote mnaweza mkaelewa hivyo, lakini sio hivyo. Katika maandiko hayo mtaenda kujua ni kitu gani hawa wanaojiita Wayahudi walichopenda kuonyesha kwamba sisi sio wana wa namna hiyo. Nitaenda kuonyesha ndugu zangu. Na ndio maana kusoma ni muhimu, mtaenda kuelewa. Niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makuu magumu usiyoyajua. Tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kristo aliwapeleka na kuonyesha kweli kweli ninyi ni wanaharamu. Munielewe vizuri, neno ambalo nataja sio mimi, yapo ndani ya maandiko pia. Tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 2. Tutaenda kuangalia kwa nini wanaharamu. Kwa wale ambao wanasoma kitabu cha Kifaransa kuna sehemu inapatikana labda kwenye mstari wa 3, Kumbukumbu la Torati, yani Deuteronome 23:3. Kuna sehemu wengine inapatikana tu kwenye mstari wa 2, vitu kama hivyo. Kwenye Kiswahili ni Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 2. Inasema hivi, msikilize kwa makini. Kwa nini hawa Wayahudi walipenda kumwambia Kristo kwamba sisi si wana haramu sisi? Nitaenda kuambia kwa nini. Kumbukumbu la Torati 23:2 inasema, mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi chake cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Hivi unaposoma hapo utaelewa kweli kweli mwanaharamu ni nani kweli? Si utachukulia tu kwamba ni yule ambaye amezaliwa katika ndoa ambayo haikufungwa katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tafsiri nyingine inasema hivi, ya Kiswahili hiyo hiyo, mtu yeyote ambaye amezaliwa kwenye ndoa isiyo halali ndio tafsiri nyingine, au wazao wake wasiingie kwenye kusanyiko la Bwana hata mpaka kizazi cha 10. Hiyo ni tafsiri nyingine. Hapo unaposoma hapo Na ndio maana nawaambia ndugu zangu, muwe mnasoma tafsiri za kutosha. Someni Kiswahili, kuna tafsiri za kutosha. Someni Kifaransa, kuna tafsiri za kutosha. Someni Kiingereza kwa wale ambao wanajua Kiingereza, someni, mtajua mambo mengi. Na ndio maana nawapeleka kwenye tafsiri ya Kifaransa, tuje tumtoe huyo mwanadamu ni mtoto wa namna gani. Ni kweli hii ni mtoto ambaye amezaliwa kwenye ndoa ambayo si halali kweli kweli? Ni kitu gani ambacho waliofia hapa? Bible pastorale de Marie de Sousa. Bible pastorale de Marie de Sousa. Deutéronome 23:3. Inasema hivi, Kumbukumbu la Torati. Les métis. Sio mimi, yako ndani ya maandiko. Les métis n'entrera pas non plus dans l'assemblée du Seigneur, même jusqu'à la 10e génération. Aha. Tunakuja kugundua, na ndio maana wenyewe walimwambia Kristo, sisi sio wanaharamu, sisi tunaye baba mmoja. Kwa nini wanaye baba mmoja? Kwa hiyo hapo nakwambia wametisi. Wakati Kristo alipokuwa akiongea na hao wanaojiita Wayahudi, walikuwa tofauti kwa rangi. Kristo alikuwa ni mweusi, wao walikuwa na rangi nyingine. Wao walikuwa na wametisi, kulikuwa hapo ndipo kulipo. Acha nikupatie sasa historia, namna gani historia ilivyo. Na wamekuja imekuwaje wawe wanaharamu, aiza wametisi, rangi zimekuja namna gani? Maana nimekuambia kwamba Adamu na Hawa wote walikuwa ni weusi. Wote walikuwa weusi. Na ndio swali ambalo nawapatia kila wakati. Ikiwa wale watu ambao wanabisha sasa, mnaposema kwamba Adamu na Hawa wote walikuwa ni wazungu, swali langu nawapatia tu mniambie, sisi weusi tumetoka wapi? Je, tukubali huyu Darwin ambaye aliingiwa na pepo, ambaye anakuja kusema kwamba watu weusi wametokana na nyani? Hiyo sio kweli. Tunajua kwamba ndoa ya weusi weusi inaweza ikazaa mzungu, lakini utofauti hauwezi ukafanyika. Yaani namaanisha kwamba mzungu, ndoa ya mzungu kwa mzungu haiwezi kazaa mtoto mweusi. Kwa hiyo sisi tunaweza tukazaa wazungu, inawezekana, lakini mzungu kwa mweusi hilo haliwezi wezekana. Sasa kwa nini? Sasa Adamu na Hawa walikuwa weusi, waliishi hapa ulimwenguni, wakazaa wana zaidi ya miaka 6,000. Rangi nyingine ilikuwa bado haijafika. Wakati gani sasa rangi zingine zilifika? Wazungu walitokea wapi? Wa China wenye macho ya hivi, wale wote ambao ni rangi sijui peau rouge, peau jaune, peau haiza ngozi zimetoka wapi? Historia ndio hii ambayo hamwezi mkaambiwa na kila mtu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, hapo ndipo vurugu imeingia. Someni vizuri. Wanasoma kwamba wana wa Mungu waliona kwamba binti za wanadamu, aiza binti za watu wanaanza kujaa katika ulimwengu, ndipo wakashuka wakajichagulia wanawake na kuanza kuzaa nao, na wale wana ambao wamezaliwa ndio wanaitwa Wanefili, watu hodari, watu wenye nguvu, watu majitu. Sasa yani ni hivi ndugu zangu, wakati shetani alipoanguka awali, alianguka na malaika wengine, wale ambao walikuwa mkondo wake. Maana alishuka na theluji 1/3 ya malaika. Kwa sababu tunaposema kwamba theluji 1/3 ina maana kwamba yani wanasema NTR 1/3 ndio, yani sio wachache walikuwa wa kutosha. Na wakati waliposhuka tayari ule utukufu walikuwa tayari hawana tena, maana utukufu kila kitu walivuliwa, wakashuka hivyo. Lakini utofauti upo, maana mwanadamu hata malaika wa shetani ni viumbe ambavyo kweli havimpendezi Mungu, bali hawakuumbwa hapa duniani. Malaika wote wameumbwa mbinguni na Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaumba. Kwa hiyo wanajua mambo mengi sana ya kiroho kuliko hata sisi wanadamu. Hicho tuwe conscient, tuelewe. Sasa historia ni hii. Unajua Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa kwanza inaonyesha wazi, kuanzia mstari wa kwanza inaonyesha wazi namna gani malaika wa shetani walivyokuja. Lakini kwenye tafsiri zingine hawakuweka wazi zaidi sana, aidha hawakutafsiri kawaida kama jinsi wangestahili kutafsiri, maana walifanya hivi kwa ajili ya kupenda kuficha, hawapendi ukweli. Ukweli ndio kitu ambacho kinawaumiza zaidi. Lakini hata kama ukweli unajulikana, upo. Sasa hicho kitabu hicho cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa kwanza ndio inaonyesha namna gani wanakuambia kwamba wana wa Mungu waliona kwamba binti za wanadamu wanaanza kuwa wengi na wanapendeza, wakashuka wakajichagulia kila mtu mke. Yaani ni hivi, baada ya malaika wa shetani na shetani pia kuanguka, walipoteza utukufu wao. Kwa hiyo hakuna kitu, yani waligeuka kuwa watu wa mwili kwa njia moja za nyingine. Kwa njia moja za nyingine, munielewe vizuri. Maana tamaa walianza sasa kuihisi. Maana ulinzi wa Mungu ulikuwa haupo tena na wenyewe. Sasa kwa sababu hapo awali malaika walikuwa wakishuka, wakichukua miili ya watu, wanaingia, wanaenda kuongea na watu, wanarudi tena. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa na wenyewe walichukua mihili, wakaanza sasa kuzaa na wanawake weusi, wazungu wakapatikana, wametisi, rangi zingine zikaanza kupatikana. Huo ndio mwanzo wa kila kitu, na kinapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi 4. Ndipo ukaonekana hata Wanefili ambao wanasema kwamba walikuwa ni majitu, watu wenye fahari, watu wenye nguvu. Wanasema mambo yote yako pale. Les Nephilim, les géants. Kwa sababu, na unaweza ukaniuliza sasa, imekuwaje sasa? Ina maana kwamba malaika huko ni wazungu ili kwamba waonekane wametisi aidha namna nyingine. Nikwambie kitu fulani ni kwamba hata Paulo anasema katika kitabu sijui ni Wakorinto aidha Warumi kwamba yani kuna utofauti wa mwanga na kuna utofauti wa miili. Kuna miili ya duniani na kuna miili ya mbinguni. Kwa hiyo ile miili ya mbinguni inawaka zaidi kuliko miili hii ya duniani. Na chochote kile ambacho kinatoka juu kiko tofauti tu na kile ambacho kiko chini. Hivyo ndivyo ilivyo. Malaika, ninaposema kwamba kuna malaika wazungu na kuna weupe, hata niseme kwamba ambao ni sio wazungu kama jinsi unavyoona, ambao wenye kung'aa kama wazungu, na kuna malaika weusi. Hiyo mada nyingine mtaipata, itakuja. Na ninaposema kwamba kuna malaika weusi, sio huu weusi wetu ambao unaonekana weusi zaidi wa pilikitikiti, tuseme namna hiyo, sio hivyo. Maana kila kitu ambacho kiko juu, ambacho yani mambo ambayo tuko nayo hapa sisi ni copy, original zipo. Na original zetu zipo mbinguni. Hivyo ndivyo ilivyo. Kuna watu wa nani? Kuna mwili wa duniani na kuna mwili wa mbinguni. Ndivyo ilivyopenda kuonyesha. Na hata hivyo kwenye nyota, sio kila nyota ambayo inawaka sawa sawa na nyingine. Utofauti upo. Ndivyo ilivyo. Na wakati wanaposhuka, ijapokuwa wanafifia, aidha wanachukua kidogo mihili, lakini ile ADN ya malaika inabaki kuwa ndani, na wanapozaa watoto lazima ile rangi itaonekana. Hapo ndipo walipokuja, rangi zingine zimetokea. Haya mafundisho yatakuja ili tuingie kweli kweli ndani ndani na kuonyesha mambo mbalimbali ambayo yamekuwepo, ili kuonyesha kweli kweli kwamba haya ninayoyaongea ni kweli. Mada hiyo itakuja. Kwa hiyo kama jinsi tulivyosoma hapa, baada ya kujiona au Wayahudi wanaojisema kwamba ni Wayahudi, baada ya kuongea na Kristo walikuja kutambulisha na kusema kwamba sisi sio wanaharamu. Na wanaharamu kama jinsi tulivyosoma kwenye tafsiri ya Bible Pastorale de Marie de Sous, hata kwenye Bible des Peuples, traduction Bible des Peuples, hata nao pia wanaonyesha na wanaonyesha kweli kweli les métis n'entrera pas. Yani ulikuwa uzao, yani ulikuwa ni watu ambao wa rangi tofauti na Kristo. Na ndio maana wanauliza Kristo anaongea na Wayahudi, maana Kristo hakukuwa wa rangi hao. Kristo alikuwa tofauti, na alikuwa akiwaambia na kuonyesha kwamba wao sio wana wa Abrahamu, sio uzao wa Abrahamu. Na kweli hata wenyewe walionyesha wakasema kwamba sisi hatujawahi kuwa. Ijapokuwa sasa wakati huu wanaanza kujiweka, wanaandika kwamba oh, sisi tulikuwa watumwa na vingine, tulikuwa watumwa wa Misri na vingine. Mbona mbele ya Kristo walisema ukweli wote, hawajawahi kuwa mtumwa aweza watumwa wa watu wote. Na ndio wale ambao Walimkubali Kristo, ndio waliokuwa wakisema ukweli huo, na huo ndio ukweli, sio kwamba walikuwa wanasema uongo, ni kweli, hawajawahi. Sasa mbona haya mambo ya utumwa ambao wanasema kwamba yalitokea Misri si ni agano la kale kama jinsi wanasema agano la kale? Sasa kwa nini Kristo anakuja anaongea nao? Wanasema kwamba kweli kweli sisi hatujawahi. Kwa hiyo hiyo haikuwa ya kwao, hiyo haikuwa ya kwao, hiyo ilikuwa ni historia ambao wamechukua tu kujichukulia wenyewe. Na hiyo ndio sababu yao kusema kwamba sisi sio wanaharamu. Wanaharamu kwa namna hii sio wale watoto ambao wamezaliwa katika ndoa ambayo sio halali, lakini ni aina nyingine ya hiyo ambayo nimekuambia kwamba walizaliwa katika ule uhusiano ambao Mungu amekataa. Malaika wa shetani wamekuja, wamezaa na wanawake weusi, rangi zingine zikatokea. Hao ndio wanaharamu. Hao sio wana wa Mungu, hao ni wana wa shetani. Na ndio maana Kristo aliwaonyesha kabisa kwamba nyinyi mnapenda kufanya yale mambo ya baba yenu. Baba yao ni nani? Ni malaika wa shetani, na shetani mwenyewe ndio baba yao. Na yeye Kristo ni anaongea mambo yanayotoka kwa Baba. Kwa hiyo kuna baba wawili wa hao wanaojifanya Wayahudi, wao ni sinagogi la shetani, yaani ni malaika wa shetani ndio baba yao, na wanapenda kufanya mambo hayo ya kupenda kuwaua. Sijui kama inaeleweka hiyo, wapendwa wasikilizaji. Sasa tunashuka kwenye mstari wa 43. Yohana 8:43 inatuambia hivi. Mazungumzo yanaendelea kati ya Kristo na hao wanaojiita Wayahudi. Yohana 8:43 inasema, kwa nini ndio Kristo huyu sasa anawauliza sasa. Wamejitetea kwamba sisi sio wanaharamu, sisi tuna baba mmoja. Okay. Sasa Kristo anawauliza, kwa nini hamuelewi hayo ninayoyasema? Ni kwa kuwa hamwezi kuusikiliza ujumbe wangu. Na kwenye mstari wa 44 Yohana 8, Kristo akapasua siri sasa. Yohana 8:44, Kristo akapasua siri, akaweka kila kitu wazi. Akasema hivi, ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi, na mnataka kutekeleza tamaa za baba yenu. Unaona, tumeanza mwanzo kule ambapo Kristo alianza kuambia kwamba mtaijua kweli, nayo kweli itawapa uhuru. Nao wakasema sisi hatujawahi kuwa watumwa. Maana walifikiri kwamba Kristo anasema kwamba watakuwa huru maana ni watumwa. Ili uwe huru lazima uwe kwanza mtumwa. Lakini wakamwonyesha Kristo, sisi sio watumwa, hatujawahi kuwa watumwa. Sasa Kristo akawaonyesha kwamba ikiwa nyinyi hamjakuwa watumwa na nyinyi mnasema kwamba nyinyi ni wana wa Abrahamu, sasa kwa nini mnapenda kuniua? Kwa sababu nyinyi mnapenda kutimiza yale mapenzi ya baba yenu. Wakasema sisi tunaye baba mmoja ambaye ni baba wa mbinguni, maana sisi si wanaharamu. Kristo anapenda kuambia, akawaambia sasa, ninyi hamsikilize hayo ninayoyaongea kwa sababu ninyi ni nani? Hamuelewi. Akasema kwamba ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi. Ndivyo Kristo alivyosema. Aliwaambia kwa wale wanaojiita kwamba ni Wayahudi, wale waliomwamini. Hayo ndio mazungumzo ambayo Kristo alikuwa nayo. Aliwaambia kwamba ninyi si wana wa Mungu, ninyi sio uzao wa Abrahamu, ninyi ni wana wa Ibilisi. Ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi, na mnataka kutekeleza tamaa za baba yenu ambaye ni nani? Ni Ibilisi. Na baba yao ni wakina nani? Si ndio Shetani? Si ndio malaika ambao wamekuja wakazaa na wanawake weusi. Hii ndio historia yenu ndugu yangu, wewe mweusi. Huu ndio ukweli uliopo. Sasa tunaposhuka kwenye Yohana 8, sura hiyo hiyo ya 8 tu, mstari wake wa 47 inasema, aliye wa Mungu, ndio Kristo tena anamalizia kuambia, aliye wa Mungu husikiliza maneno ya Mungu, lakini ninyi hamsikilizi kwa sababu ninyi si watu wa Mungu. Sasa kwa nini wanajidai kwamba wao ndio taifa la Mungu? Kristo anaongea nao, anawaambia kwamba nyinyi ni wana wa Ibilisi. Ninyi sio wana wa Mungu. Nyinyi ni wana wa Ibilisi tu. Ninyi mnaojiita kwamba nyinyi ni Wayahudi, lakini ninyi si Wayahudi. Na ndio maana Kristo amekuja katika Ufunuo sura yake ya 2 mstari wa 9, baada ameshakuwa huko mbinguni, akasema lazima tena niwaambie, lazima wajue ndugu zangu walio huko Kwamba kuna taifa, kuna watu wanaojipakiza kwamba wao ni Wayahudi, lakini sio, bali ni sinagogi la Shetani. Na kwenye Ufunuo huo huo sura yake ya 3 mstari wa 9, hivyo akasema tena hivyo hivyo Kristo kwamba hao ni sinagogi la Shetani. Sijui kwa nini mnaelewa sasa kwa nini nawaambia kwamba hao msisubutu kusema hivyo, ni kama vile mnamtusi Mungu kusema kwamba wale wanaopigania udongo wa Palestina kwamba ni nchi yao, wale wanajipatika. Na nimewaambia kwamba hiyo Israeli imeundwa katika mwaka 1947 baada ya vita vya pili vya dunia, ndio hilo taifa likaundwa. Na walikuwa na mpango, niliwaambia tena kwenye kipindi ambacho kimepita. Walikuwa na sehemu hizi tatu ambazo walipenda kupachika hilo taifa. Kati ya hizo tatu Uganda pia ilikuwemo, ilikuwa ndani. Mnaelewa sasa? Sasa na njoo mara nawauliza sasa, mjiulize hata nyinyi wenyewe kabla ya hawa jamaa waje. Israeli ilikuwepo tangu awali, tulikuwa tuna agano la kale ilikuwa tayari imeshakuwepo. Sasa ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi? Hiyo Israeli ilikuwa wapi? Yerusalemu wanaongelea kila wakati, Yordani, kila kitu kimo ndani ya Biblia tangu awali. Taifa hilo limeundwa katika mwaka 1947. Utaniambia nini ndugu yangu? Unawaona hao wanaojiita kwamba ni Wayahudi, kumbe sio, kumbe ni sinagogi la Shetani. Jueni tangu leo kwamba hao walio pale ni sinagogi la Shetani, sio Wayahudi wa kweli. Wamechukua historia yenu nyinyi weusi, wakapenda kujipaka, wakapenda kujiweka kwamba hii ni historia yao, lakini sio hivyo. Kwa hiyo wanakataa kwamba wao hawajawahi kwenda utumwani huko Misri, hawakwenda wenyewe, wameshuhudia mbele za Kristo. Lakini Mungu kasema taifa, uzao wa Abrahamu lazima utaenda katika utumwa na utafanya miaka 400 ya utumwa, itafungwa minyororo, itafanya kazi ngumu. Ninyi ndio wana wa Israeli weusi. Huu ni urithi wenu. Maandiko yote kuanzia mwanzo hadi Ufunuo ni urithi wenu, ni maandiko yenu, ni historia yenu. Wasiwaibie watu wengine. Na kila kitu, ndio maana ukweli utawekwa wazi. Kwa hiyo ninyi nyote mnaosema kwamba nyinyi ni wachungaji, ninyi nyote ambao mnahubiria watu, mnasema, mnaambia watu wenu sijui muwe mnaombea ile Israeli pale, mnaweka na bendera ile yao, sijui bendera kwamba oh, wao ndio wana wa Israeli, muwe mnaombea Israeli kwa sababu anayebariki Israeli naye atabarikiwa. Mnasumbuka tu bure. Weusi ndio wana wa Israeli, na sio weusi wote, nimesema, maana kuna taifa la Mungu ndio la weusi, sio kwamba ni ubaguzi. Huo ndio ukweli, la verite authentique sans tache. Huo ndio ukweli ambao hauna chenga. Sina haja ya kusema uongo kwa ajili nipendekeze rangi nyingine, rangi yangu, maana mimi ni mweusi. No. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuja na akaweka kwamba wazungu ndio taifa la Mungu, hao walio pale, sasa mimi kama Imani ni kitu gani? Mimi ni nani wa kupinga hicho? Sasa ikiwa ni Mungu ndiye ameweka kwamba weusi aliwachagua kuwa taifa lake na Wabantu ndio urithi wake, sasa ninyi ni wakina nani na kwa nini wanakuja kubadilisha historia, waanze kuchukua historia ambayo sio ya kwao, wajipake wenyewe? Siona kama ni vitu vya ajabu. Alafu ndugu zangu, kweli kweli, maana tumepata hiyo historia, tunapokuja kuambiwa kwamba sio hivyo, hii ni historia yetu, mnakataa. Na jinsi ninavyoongea hapa, kuna wengine ambao wanaguna, wengine ambao ni na zaidi sana watakaopinga mafundisho ni hao wanaojiita wapasta. Hamna chochote ndugu zangu. Yeyote ambaye ikiwa kweli kweli nyinyi mnasema kwamba nyinyi mnaongozwa na Mungu, ikiwa hamjajua Mwenyezi Mungu hajawafunulia kwamba wale sio wana wa Israeli, mjue kwamba nyinyi hamkutumwa na Mungu, hamkutumwa na Mungu. Inaweza kuwa kitu cha namna gani watu ambao wanasema uongo, mnaenda kukunja magoti, wengine wanapenda kutembea kule waende Palestina, mtaona nini? Watawaonyesha hiki, hapa njoo kulikuwa Abrahamu, mnaenda kuomba hapa, njoo kulikuwa hivi, hii njoo nani sijui, hii njoo Yeriko. Kawaambia nani? Vyote vinapatikana barani Afrika, tena Afrika ya Kati na sehemu zingine, Ethiopia, sehemu zingine, mnaweza mkaona kila kitu viko pale. Si ça la vérité, huu ndio ukweli. Kwa sisi tusumbue kutupeleka huko na huko kusema hivi ni historia ni ya kwetu, ambao wamekuja kubadilisha, kupenda kuchukua kwamba ni ya kwao.
Hapa ukweli utawekwa huru, ukweli utawekwa wazi, kila mtu atajua ukweli wake. Yes, sio kile kipindi tena. Hiki ni kipindi ambacho yani maandiko yaliyokuwa yakifichwa yanaanza kufunuliwa. Lazima ukweli utawale, lazima neno la Mungu la kweli lihubiriwe. Hapana haya ambayo tumekuja kuambiwa na wazungu, watu ambao wajua hata Mungu, watu ambao hawana hata huruma na Mungu, wanakuja kutaja jina la Mungu bure. Na najua kwa sababu ni Mungu wao ambao, Mungu wao ambaye analala, Mungu wao ambaye anavaa manguo, Mungu wao ambaye anasahau. Mungu anashuka kwanza ili kuja kuangalia ikiwa kweli kweli.